أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Naam, baada ya ufunguzi wa Qur'an kutoka kwa kijana wetu Adil, Allah muhifadhi na tuhifadhi sote ambao tumeweza kuhudhuria katika tukio hili siku hii ya leo. Hivi sasa nitamkaribisha mwenyekiti aweze kutoa neno la ukaribisho, na si mwingine ni al-akh Shukri Khatib.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwanan illa ala adh-dhalimin, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-islamiyya wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni kwa mara ya pili tena, karibuni Tanzil Foundation katika hafla maalum kabisa ya kuwawezesha watoto yatima na wenye uhitaji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, yenye kampeni na anwani isemayo Nisomeshe Dar es Salaam, ikiwa na moto wa kusema pamoja tunasoma mpaka mwisho. Tunawakaribisha tena kwa mara ya pili mfululizo non-stop kuendeleza harakati hizi katika jamii. Vile vile tunatoa fursa kwa watoto ambao wana changamoto. Leo tutazisikiliza na biidhni Rahman tutaweza kuzifanyia kazi kama tunavyofanyia kazi zile zingine tulizoelezwa. Hivyo basi nisiwe mwenye kuzungumza sana, lakini niwakaribishe Na niwaambie karibuni Tanzil Foundation. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kupata neno la ukaribisho kutoka kwa al-akh Shukri, huyu mimi ni mwanafunzi wangu, lakini kutokana na matukio ambayo anayafanya sasa nampandisha vyeo. Allah wahifadhi vijana hawa na wape umri mrefu wenye manufaa, wenye kusaidia umma wa Kiislamu na wenye kusaidia jamii ya Watanzania. Baada ya neno la ukaribisho, hivi sasa nitawaleta vijana wa Tanzil. Wao wametuandalia utenzi, tuje tuwasikilize kwa utenzi wao ambao wametuandalia. Kwa hiyo vijana ambao wameandaliwa kwa ajili ya utenzi, nitawaomba wafike hapa mbele tuweze kuburudika na tuweze kuelimika kupitia katika utenzi ambao wameuandaa.
Bismillahi Rahmani, kwa jina lake Manani, mteuzi duniani, mwengine hatotokea. Arrahmani Rahimi, twatamka kwa ulimi, sote tulioamini dini ya Islamia. Salamu na salimu ndugu zangu wa muhimu, hii ni kubwa salamu yafaa kuitikia, kwa mahaba yalojaa bashasha la kishujaa. Ni mimi wenu shujaa, utenzi tawasomea. Assalamu alaikum jamii Waislamu, na nyote mlio humu wajibu kuitikia. Tumshukuru Rabuka kwa leo hii kufika, nisomeshe kufanyika ni yeye ametakia. Pumzi akatupatia, afya njema katugea, nisomeshe kutokea ni Mola ameamua. Ni yeye Rabbi Manani, akhera na duniani, hakuna tena wathani na wala hatotokea. Yeye Mola wa milele, ajua nyuma na mbele, lolote lijalo lile, yeye kesha lijua. Yeye mvunja majumba, hufusha pia huumba, na yeye ndiye muumba wa ulimwengu nawe pia. Basi tumshukuruni na mema tumuombeni, ibada tuzidisheni kwa Mola wetu jalia. Wageni mloalikwa, karibuni kwa hakika, nyoyo zimefurahika kwa wito kuitikia. Leo hapa tumefika, jamii imekusanyika, sote tunafurahika, nisomeshe kutimia. Leo tutaambiana ukweli, taelezana na pia kukumbushana, La kutoa, kusaidia mayatima waso baba wala mama, wanaohitaji huduma na pia kufarijiwa. Watoto hawa wanani? Jamani, tujiulizeni, nani wa kuwa hisani twatakiwa fikiria. Wengine wako mitaani, wamefukuzwa nyumbani, ndugu zao wamewahini, mabaya kuwafanyia, huduma wahitajia na pia kufarijiwa, mema malezi kupewa, jamii nawaambia. Mimi ninakumbushia, maana tumepuuzia yakaumu hima hima akilini kulitia, wamekuwa wakironda manjiani wanakwenda, tena wanaombaomba hawana pa kuelekea. Kwa kweli wanateseka, watoto wahangaika, wazazi wameondoka, huzuni imewajia, wamejawa na huzuni, majonzi tele moyoni, wazazi hawaoni, upweke umewaingia, tawaona mitaani na wengine majumbani, hawaendi mashuleni, ada washindwa lipia, hali zao ziko duni, chakula hawakioni, njaa zipo matumboni, tumbo linawakwangua. Nani wa kuwasaidia kama sisi si ya jamia? Ili kulifikiria ni muhimu nawaambia, kwani tumejisahau, tumelifanya dharau, tufikiri angalau juu ya kuwajali pia. Tumekuwa madhalili, twajifanya mabahili, juu ya swala hili akili twaziondoa, kutoa kwa wanaohitaji, kuwapa yao mahitaji, nao tuwafariji kwa vidogo tunotoa. Nami nitaelezea, jamani, msijebezea, kutoa kunapendeza, ewe mja fikiria. Toa ulicho nacho, waridhi ndugu zako, tazidi kipato chako, alishasema jalia. Sadaka yako kitoa, Mola takuongezea. Wenzetu tawasaidia na utamridhi jalia. Wanahitaji matunzo, pia kupewa mafunzo, na elimu ndiyo nyenzo, mapinduzi tajiletea. Mayatima wasomeshwe, mashuleni wapelekwe, upendo tuwaonyeshe, upweke tawaondokea. Tanzili tumeanza kwa haya sisi kufanza, sasa iwe ni hamasa kwa jamii nayo pia. Hili ni jukumu letu, yapasa tuwe na utu, tuwasaidie wenzetu ili lengo kufikia. Haya Tuzinduke, wanaohitaji tuwashike, ili wasihangaike na wasiteseke pia. Wahitaji kuheshimiwa na haki zao kupewa, mapenzi kuoneshewa na watafurahia. Kaka Shukri hongera, hongera kwa kujitoa. Tanzili umesimamia hadi leo kufikia. Naye dada yetu Joha Salumu na Abdala na members mlobakia kongole twawapatia. Tamati na karibia na malizia kwa dua, mikono kuinyanyua, amina kuitikia. Takuomba ya Rabbana utupe hatima njema, leo na kesho kiyama Firdausi kuingia. Dini tuisimamishe, ibilisi atupishe, wala tusimfatishe mabaya kuyaendea. Pia utujalie Tanzili isogee, daima iwe ya mbele kileleni kufikia. Yusra ndilo jina langu, Athumani baba yangu, Temeke makazi yangu, Tanzili natokea. Tamati nimefikia, kwa heri ninawaambia, samahani naombea pale nilipokosea.
Sote tuseme masha Allah. Naam, baada kupata na kusikia utenzi kutoka kwa mwana Tanzil Yusra binti wa Temeke, yani wakati utenzi unasomwa nilikuwa nafanya discussion na Shukri, nikasema huu utenzi una ujumbe mkubwa sana. Kwa hiyo utenzi unatuhimiza tuweze kutoa, na Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Quran, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika makundi basi waweze kupatikana wenye kushindana katika mambo ya khairat. Moja ya mambo ya khairat ni kama haya. Leo hii vijana wa Tanzil nao wamesema sisi hatutakuwa nyuma na wala hatutowaangusha Waislamu wenzetu, nasi tutatoa kile ambacho Allah tabaraka wa taala ametujalia. Hivi sasa tukio linalofuata tutakuwa na mada ambazo zitawasilishwa na baadhi ya wanatanzil, utambuzi kwa vijana, wale wote ambao wameandaliwa kwa ajili katika mada hii ya utambuzi wa vijana, nitawaomba wafike hapa mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu naye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Madam Zainab. Insha Allah leo hii nitazungumzia mada katika kukumbushana swala zima la umuhimu wa elimu kutokana na tukio lenyewe lililopo mbele yetu hapa linahusiana pia na mada nzima ya elimu. Ndugu zangu Waislamu, ili tujue thamani na umuhimu wa elimu na tufanye jitihada za dhati kabisa katika kuitafuta elimu hiyo, kwanza kabisa hatuna budi kufahamu umuhimu wa elimu. Mimi nitazungumzia vipengele vichache vinavyoonyesha umuhimu wa elimu katika maisha ya Muislamu, katika maisha ya mwanadamu, katika harakati zetu za kila siku. Umuhimu wa kwanza, kaunuhu al-ulawiyatu al-ula fi kalam Rabbuna azza wa jalla. Umuhimu wa kwanza wa elimu ni kule kuwa kwake kipaumbele cha kwanza katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala, amri ya kwanza aliyompa mwanadamu ni kutafuta elimu. Tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai wa kwanza kumshukia ulikuwa ni kutafuta elimu. Aliambiwa asome, hakuambiwa afunge, hakuambiwa atoe zaka, hakuambiwa aende akahiji katika mambo yote yale ya khair. Kwanza aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aliambiwa soma kwanza kabisa kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Baada ya kusoma, haya mambo mengine yote yatakuwa mepesi. Hivyo kama Muislamu, kama mwanadamu, tambua wajibu wako wa kwanza, kipaumbele chako cha kwanza kabisa katika ardhi hii ni kujielimisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mambo mengine yote yatakuwa mepesi. Lakini umuhimu wa pili, yaj'alu alhayatu mutaqaddimatun wa sahlatun yawman ba'da yawm. Elimu inafanya maisha yawe mepesi, elimu inafanya maisha yawe mazuri siku baada ya siku. Mashallah, kila mmoja akijitizama hapo amependeza nguo alizovaa. Hiyo ni elimu. Ukiliangalia hili jengo linapendeza vizuri kabisa, ni elimu. Magari tuliyokuja nayo yote ni elimu. Majumbani huko vitu vyote tulivyokuwa navyo ni elimu. Tunashindana katika kujenga majumba makubwa makubwa, yote ni elimu. Ni umuhimu wa elimu. Unafanya maisha yawe mepesi na mazuri. Unazungumza na mtu aliyekuwa mbali kana kwamba uko naye. Unasafiri masafa marefu kwa muda mfupi. Yote hiyo ni elimu. Elimu ndiyo inayofanya maisha kuwa mepesi na mazuri katika harakati zetu zote za kila siku. Lakini umuhimu wa tatu wa elimu, ziyadatul ma'rifati wal qudrati ala halli almushkila almukhtalifa bisuhula. Elimu inazidisha maarifa katika kutatua changamoto na matatizo mbalimbali tulionayo katika jamii. Tukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, kila siku changamoto mbalimbali zinajitokeza, kila siku matatizo mbalimbali yanajitokeza, lakini wasomi wanakaa chini, wanaumiza vichwa jinsi gani tunaweza tukatatua matatizo yanayotukabili katika jamii. Hiyo yote ni elimu. Asiyekuwa na elimu hawezi akakaa chini akatafuta suluhisho la tatizo. Vile vile Allah anatufahamisha katika hili kwamba tukihitalifiana, tukiwa na shida yoyote katika mambo yetu, tunatakiwa turudi kwake yeye na mtume wake. Ni Qur'ani na Sunna, ni elimu hiyo. Asiyekuwa na elimu hawezi kuirejea Qur'an akapata suluhisho la matatizo.
Asiyekuwa na elimu hawezi kurejea katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata suluhisho la matatizo yake. Kwa hiyo elimu ndiyo inayofanya wepesi katika kutatua matatizo mbalimbali yanayotukabili katika jamii. Mfano, dunia sasa hivi ipo katika janga zito la maradhi ya korona. Tunaona wasomi wanakaa chini wanaumiza vichwa, ni jinsi gani tutapata kinga na tiba ya kumaliza janga hili. Hiyo yote ni elimu. Lakini umuhimu wa nne wa elimu, tazidu makanatul insan wa ihtiramul akharin, inazidi heshima ya mtu yule aliyekuwa na elimu, heshima yake inazidi, status yake inakuwa nzuri, lakini watu wanaendelea kumheshimu ni kwa sababu tu ya elimu aliyokuwa nayo. Ukijiangalia hapo wewe mwanafunzi, toka unaanza nasari mpaka hiyo level uliofikia, jiangalie kila unavyohama hatua moja ya kielimu kwenda hatua nyingine, ni jinsi gani unapata heshima katika ngazi ya familia mpaka jamii kwa ujumla. Ni elimu tu, tofauti na yule ambaye hajasoma. Kwa hiyo kila unavyopanda level moja kwenda level nyingine katika masala mazima ya elimu, vile vile status yako inapanda, heshima yako inapanda. Lakini haishii tu katika jamii, inaenda mbali zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anasema anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu, lakini sio hao tu, na wale ambao waliopewa elimu katika nyinyi wanapata daraja za juu. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, hizo harakati zako za kutafuta elimu unazozifanya usifikiri zinaishia hapa hapa tu. Upo katika jihadi kubwa. Allah anatambua hiyo jihadi yako. That's why amesema atakunyanyua wewe, atakupa daraja ya juu. Kwa hiyo usifikiri unafanya jambo la maskhara, usifikiri unafanya jambo la mchezo mchezo. Hakikisha unaenda shule, unasoma kweli kiikhlasu. Usiende shule kwa sababu baba au mama au mlezi anataka usome. No, nenda shule kwa ajili yako mwenyewe, kwa maslahi yako wewe mwenyewe. Ukienda shule kwa ajili ya mzazi, mzazi akifa maanake wewe husomi tena. Ukienda shule kwa ajili ya mlezi, mlezi akifa wewe husomi tena. Tafuta elimu kwa ajili ya Mola wako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Halafu kwa ajili ya maslahi yako wewe mwenyewe, hapo utakuwa umefanikiwa. Angalizo, angalizo, sio kila anayekwenda shule akasoma akamaliza akatoka na degree zake na masters na PhD ataitwa msomi, lakini si kila msomi atakuwa ameelimika. Si kila msomi atakuwa ameelimika. Alislamu la yahtaju ila alim zaif. Uislamu na jamii kwa ujumla haihitaji msomi mbabaifu, haihitaji msomi feki, bal yahtaju ila alimi alhaqiqi. Uislamu na jamii kwa ujumla inahitaji msomi wa kweli. Usome kweli, sio ufanye mchezo mchezo. Kwa hiyo tuna wasomi wengi sana katika jamii, lakini walioelimika ni wachache, kwa sababu kile ulichokisoma hatutaki kiishie kwenye makaratasi. Application yake tunataka ionekane katika maisha yako ya kila siku, katika kila kipengele cha maisha yako. Kwa hiyo sisi hatutakuhesabu wewe msomi kwa sababu umemaliza umetuletea cheti. La, matendo yako kweli yanaonyesha wewe ni msomi. Unaweza ukawa una cheti cha form 4 lakini mashallah application yake ikawa ni kubwa zaidi kuliko yule mwenye masters. Huo ndio usomi. Sasa aliyesoma na kuelimika ni yupi? Huwa man taallama wa tafaqaha, ni yule aliyeelimika lakini akafahamu kile Alichokisoma. Na huyu aliyesoma akaelimika ana sifa zake. Tutakutambua tu kwa akhlaqi zako na hizo sifa nitakazozitaja. Moja, man tamayyaza anil jahil qawlan wa fi'lan wa sifatan. Ili tukutambue kwamba wewe ni msomi uliyeelimika, tutakuangalia katika kipengele hiki cha kwanza. Ujitofautishe, uwe na tofauti na yule ambaye hajasoma katika haya maeneo, katika matendo, katika kauli, lakini katika sifa kwa ujumla. Tunatarajia kumuona msomi matendo yake yatofautiane na yule ambaye hajasoma. Msomi kauli zake zitofautiane na yule ambaye hajasoma, lakini sifa kwa ujumla. Yawezekana wote mkawa mnazungumzia mada moja, lakini ionekane tofauti kwamba hii mada imewasilishwa na msomi, hii mada imewasilishwa na mtu ambaye hajasoma. Mada moja, lakini the way mnavyowasilisha ile mada utofauti uonekane. Kadhalika kwenye matendo, tunataka kuona matendo ya msomi na ambaye hajasoma yanatofautiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun la yastawiyan, hawawezi kuwa sawa watu hawa wawili, aliyesoma na asiyesoma, abadan. Lakini hatuwezi kudefine kwamba umesoma kwa vyeti vyako kwenye haya maeneo. Kwa hiyo hakikisha unakwenda shule, unasoma, unaelimika, sio unaishia kwenye makaratasi tu. Hapo tutasema kweli wewe umesoma na umeelimika. Sifa ya pili ambayo itakayotuambia wewe kweli umesoma na umeelimika, man kana uswatun hasana qawlan wa fi'lan wa sifatan. Kadhalika kwenye akhlaq, tunataka uwe role model mzuri katika jamii yako. Umesoma, tabia zako zikoje? Unaishi vipi kuanzia katika level ya familia, level ya jamii kwa ujumla, tabia. Na hapa ndipo kwenye mtihani kwa wanafunzi wa level zote. Sisi walimu tunakutana na hizi changamoto hapa. Wanafunzi japo si wote, baadhi wana ile dhana kwamba ili uonekane msomi, kila level unayopanda basi uporomoke kimaadili, hapo ndo utaonekana msomi. Lakini ukiwa unapanda kimaadili katika kila level, wewe utaonekana mshamba katika jamii. Mfano, binti wa Kiislamu ameanza shule vizuri, ana stara yake vizuri, lakini kila anavyopanda level katika elimu, kidogo kidogo anaanza kubadilika katika stara. Dhana yake huo ndio usomi. Na akiendelea na stara yake, basi atakutana na majina mengi. Binti wa Kiislamu ameanza shule, hana mwanaume, hamjui mwanaume, lakini kila anavyopanda level anakutana na kidudu huko kinaitwa boyfriend. Na kama huna, basi wewe utaonekana mshamba. Na wanaenda mbali zaidi, wanakuambia una jini mahaba. Kwa wao usomi ni kule kuingia katika huo uchafu. Hapana. Kwa sababu sisi tutakuangalia katika kigezo hiki cha tabia, katika vitendo, kauli na sifa. Tabia zako zikielekea huko, wewe hujaelimika. Tunataka kukuona umetoka nursery, unakwenda primary, advanced, secondary, huko mpaka unafika chuo level za juu kabisa. Kila unavyopanda akhlaqi zako zinazidi kuwa nzuri, sio zinaporomoka. Hapa kijana wa Kiislamu alikuwa anavaa vizuri, akienda shule basi anaanza kidogo kuibana suruali chini, tunawashonea vizuri kule shule tunawapa, akirudi anaenda anaibana kidogo, naita modo.
Anavaa vizuri, mara anaanza kushusha suruali. Yaani ule kwake ndio usomi, na akiendelea kuwa vile ndio anaonekana anaelimika katika dhana za watu ambao hawafahamu aliyeelimika ni yupi. Kwa hiyo sisi tutakuangalia kila unavyopanda level katika ngazi za elimu, tunataka upande na tabia zako zilizokuwa njema. Yaqulu Ahmad Shauq, innama al-umam akhlaq ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaq hum dhahabu. Ahmad Shauq anasema hakika watu ni tabia, lakini hizi tabia ni tabia njema. Ili uhesabike wewe ni mtu katika watu, lazima uwe na tabia njema. Hizo tabia njema zikiondoka kwako, basi na utu wako wewe haupo. Yaani kuwepo kwako katika jamii kwa sababu ya hizo tabia zako mbovu, watu wanaweza wasitambue uwepo wako. Tunaelewana vizuri? Tabia zako ndizo zitakazokufanya uonekane mtu katika watu. Lakini unaweza ukawepo kwa sababu ya tabia zako mbovu, watu wasitambue uwepo wako. Na ukiwa na akhlaqi nzuri mwanafunzi, kila unavyopanda, basi kukosekana kwako wewe shule hata kwa siku moja, shule nzima itafahamu kwa sababu ya yale mazuri yako unayoyafanya. Na inawezekana likawa linapatikana pengo kila ambapo haupo kwa sababu ya tabia zako nzuri. Lakini unaweza usiwepo wiki nzima au mwezi, wala kusiwe na shida yoyote, wala watu wasitambue kuto kuwepo kwako, kwa sababu hakuna mazuri unayoyafanya ambayo ukikosekana wewe yatapungua. Sifa ya tatu ambayo itatufanya tufahamu kweli wewe umesoma na umeelimika, man taallama wa nafaa an-nasu biilmihi. Msomi aliyesoma na akaelimika ni yule ambaye amejifunza, amejielimisha, lakini watu wakanufaika na hiyo elimu yake. Hapa nitazungumzia kwa level zote, mwanafunzi wa primary, wa nursery mpaka juu, watu wanufaike na elimu yako. Mnakuja mashuleni, mnajifunza vitu mbalimbali. Ukirudi nyumbani, fanya application. Usiseme nitawasaidia mpaka nikiwa kazini. Hapana, msaada upo wa hali, msaada upo wa mali. Umerudi nyumbani, mwanafunzi, saidia kazi za nyumbani bila kujali we ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike. Wale wa mashule ya boys kule wanafanya kazi zote wenyewe, wanafua wenyewe, wanakosha sahani zao wenyewe, wanatandika vitanda vyao wenyewe, wanafanya usafi wa mazingira ya shule wenyewe. Kwa hiyo huyu kijana akirudi nyumbani hatutarajii aseme hii kazi ya kike. Hakuna. Kuna msaada wa kutoa, utakosha vyombo, utasafisha, mtasaidiana nyumbani. Watu wafahamu uwepo wako na wanufaike kweli. Huyu alipotoka nyumbani kwenda shule alikuwa hivi, aliporudi tunaona mabadiliko, alhamdulillah, anatusaidia. Ulikuwa ukiamshwa salatul fajr ukaswali, umerudi nyumbani uamshe wewe, wanufaike watu kwa hiyo elimu yako. Tumesema manufaa haya sio katika mali tu, hata kusaidia kihali. Wanafunzi kila wanavyopanda levo katika elimu wanajiondoa katika majukumu ya nyumbani. Kama alikuwa anarudi anasaidia kupika, anasaidia kufua, kufagia na kadhalika, anaona sasa yeye ni msomi, hahusiki tena na majukumu ya nyumbani. Hapana, huo sio usomi, huo ni ujinga. Ili tukuone kwamba wewe ni msomi na umeelimika, basi tunufaike na hiyo elimu yako. Kila unapokwenda shule ukirudi, basi na sisi tupate faida kwa namna yoyote ile, kwa maneno, kwa hali, na ikifikia wakati wa mali basi tunufaike. Hapa Tunazalisha wasomi mbalimbali. Ukiwa mwalimu basi tunatarajia wewe mwalimu uje uinufaishe jamii. Ualimu wako uwe na faida, usiwe na madhila. Ukifundisha ufundishe kiikhlas. Ukiwa ni daktari, tunataka kuona unasaidia jamii. Isije kuwa udaktari wako ikawa ndio sababu ya madhila katika jamii. Mtu aliyepanga foleni anasubiri huduma, basi aingie kwa wakati. Usimwite yule ambaye unatarajia akupe chochote. Ukamwacha mtu toka asubuhi mpaka saa 9 hajaonana na daktari kwa sababu hana cha kukupa. Hapana. Ukija kuwa mwanasheria, tunatarajia yule mwenye haki apate haki yake kwa wakati. Usije ukampa haki ambaye hastahili kupewa haki kwa sababu amekupa kitu. Hapo jamii itakuwa hainufaiki, bali itakuwa inaangamia kwa sababu ya elimu yako. Wewe msomi, wewe mwanafunzi, utaamua uwe msomi wa aina gani katika jamii yako. Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala anasema annasu thalatha, watu wapo aina tatu tu. We utaamua katika hizi aina tatu uwe katika aina ipi. Na hizi aina tatu ndio zinawakilisha wasomi wetu katika jamii. Aina ya kwanza, mathaluhu mathalul ghidha yustaghna anhu. Aina ya kwanza ya watu mfano wake ni kama chakula, muda wote watu wanakihitaji. Hakuna muda ambao chakula hakihitajiki. Hakuna mtu ambaye hahitaji chakula. That's why wakulima huwa wanabadilisha, huu ni msimu fulani tutalima kitu fulani, huu msimu wa mazao fulani tutapanda kitu fulani. Ila hawasemi kwamba sasa hivi chakula hakihitajiki. Hapana. Huyo ni msomi wa kweli. Muda wote jamii inamhitaji na inafaidika kutokana na elimu yake. Aina ya pili, mathaluhu mathalu dawa. Aina ya pili ya watu ni kama mfano wa dawa, yuhtaju ilaihi fi waqt duna waqt. Watu huwa wanahitaji dawa kwa baadhi tu ya wakati. Pale ambapo mtu anaumwa atakwenda kwa daktari, atapata dawa, ataitumia. Akipona hana haja tena na dawa, na pengine hajapona lakini kapata nafuu, kashazitupa kule. Huyu ni msomi feki. Msomi huyu watu huwa wanamhitaji pale ambapo wana shida. Shida zikiisha basi hana faida tena kwa watu. Ni aina ya pili ya watu ambao inawakilisha wasomi. Aina ya mwisho, mathaluhu mathalu daa, mfano wa maradhi, la yuhtaju abadan, hayahitajiki. Hakuna mtu anahitaji maradhi, hakuna mtu anahitaji kuumwa, wala hakuna mtu ambaye atasema na hamu ya maradhi, hakuna. Kwa hiyo wewe msomi, wewe mwanafunzi, utaamua uwe katika kundi lipi katika aina hizi tatu za watu ambazo zinawakilisha wasomi. Huyu watatu ndo hahitajiki kabisa katika jamii, hana manufaa madogo wala makubwa. Kwa hiyo kama mwanafunzi, kama msomi, jitahidi elimu yako unayoitafuta ije kuwa na manufaa katika jamii, lakini usome na ujielimishe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba niishie hapa. Kikubwa zaidi naombea dua Allah wafanyie wepesi katika harakati zenu na jitihada zenu za kutafuta hiyo elimu, na Allah wajalie mufikie katika malengo yenu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kupata nasaha fupi kwa Madam Zainab, tunaomba mtambue uwepo wa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Musa Alhad kutokana na ratiba zake, Lakini akaona lazima afike katika tukio hili la ugawaji wa vifaa vya shule kwa watoto yatima waliopo katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo nitamkaribisha mwenyekiti wa Tanzil, yeye ndiye mwenye nafasi ya kumkaribisha Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Musa Al-Hadi, Allah muhifadhi na ampe umri mrefu wenye manufaa. Mwenyekiti wa Tanzil, nitaomba uje ili uweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo hii kama tulivyotangulia kusema kuwa tupo katika hafla tukufu kabisa ya kuwasomesha vijana wenye uhitaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, yani yatima, inayofahamika kwa anwani ya Nisomeshe Dar es Salaam. Pia napenda kuiambia hadhira iliyohudhuria hapa, tunaye shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, jiji ambalo na mkoa ambao ni mtukufu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, Sheikh Asayid Imamul A'immatu Dar es Salaam, Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Salim. Namuomba nimkaribishe, lakini kabla ya hapo nimwambie tu ya kuwa vijana ambao tumeweza kufanikisha tukio hili kwa mara ya pili mfululizo, tumeshirikiana na taasisi kadhaa ndani ya mkoa wako huu wa Dar es Salaam, na ningependa nitambue chache zile ambazo tulishirikiana nazo. Napenda kutambua ushiriki mzuri na mtukufu kabisa wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, lakini napenda kutambua ushiriki wa Aisha Sururu Foundation. Napenda kutambua ushiriki na uwepo wa Kishki Online TV, lakini pia napenda kutambua uwepo wa taasisi ya Al-Hikma Student Alumni Association, lakini pia napenda kutambua uwepo wa Andalusia Training Center pamoja na Mwamiu Graphic Zone. Baada ya kusema hayo, nimnyanyue kwa heshima yake na nimuombe Imamu al-A'immatu Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim aweze kukaribia na aweze kutuongozea dua na aendeleze zoezi la ugawaji ili aweze kuendelea na ratiba nyingine za kiserikali. Faliyatafadhal amamana ya Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Mheshimiwa mwenyekiti wa Tanzil Foundation, Mheshimiwa Naibu Katibu wa Kamati ya Amani Tanzania Sheikh Uthman, waheshimiwa walimu wetu, wahadhiri wetu na nyote mliohudhuria. Kwa hakika nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuwepo hapa. Kisha nishukuru taasisi yetu ya Tanzil Foundation kwa jambo hili jema ambalo wametuandalia la ugawaji wa vifaa vya shule kwa watoto wetu mayatima, zoezi ambalo linafanyika katika mkoa wangu wa Dar es Salaam.
Nawashukuru sana, na kwa hakika ni jambo jema. Natamani leo ningeongea sana, lakini nitaomba radhi sana kwa sababu ya ratiba, na ratiba ngumu sana sasa hivi nasubiriwa mahala ni ngumu sana, lakini nikaheshimu kazi inayofanywa na Tanzil Foundation, nikasema lazima nipite niwaone, lakini pia nione watoto wetu wazuri ambao leo watapokea vifaa hivyo na wale wote ambao walihudhuria. Jambo hili ni jambo jema sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni, Muhammad waambie hao, fanyeni mambo, fanyeni kazi, kazi ambazo Mwenyezi Mungu ataziona na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataziona na waumini kwa maana ya jamii wataziona. Tunapofanya mambo, na ndio maana tunakuwa na media kama hizi, Kishki Online TV tunayo hapa. Maana yake ni kwamba wal mu'minun, Waislamu wana haki ya kuona mambo ambayo yanayofanywa na wao wenyewe Waislamu wenzao, na wala siria media siria, kwamba tunapoita media kwa maana ya kwamba tunafanya ria ili watu waone. Ndiyo, kuna mambo ambayo yanatakiwa watu waone. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kuna mambo mengine ya kiibada ya moja kwa moja ambayo yanakuwa bainaka wa baina rabbik, kati yako wewe na Mola wako tu, hayo aone Mola wako tu na hayahitaji ria. Lakini katika utendaji wa mambo ya kijamii ni lazima tuonyeshe watu yale mazuri ambayo tunayoyafanya. Na leo Tanzil iko hapa ili kuonyesha mambo mazuri ambayo wanayafanya, na wengine wanapofanya mambo mazuri ya kijamii ya kusaidia watu, kusaidia Waislamu, basi ni lazima yaonekane na ni lazima yatangazwe. Lakini pia niwashukuru sana wadau mbalimbali ambao mwenyekiti amewataja hapa, waendelee kufanya kazi na Tanzil Foundation, watoe sapoti yao ya kutosha, na hata wahisani mbalimbali, wafadhili mbalimbali. Mimi nimeijua Tanzil Foundation muda mrefu, nadhani hii ni event ya pili tunafanya nao pamoja. Najua ni vijana ambao wanajitoa kwa ajili ya dini yao, ni vizuri wakapata sapoti ya kutosha. Lakini nimefurahi pia, nimeingia hapa nimemsikia mama yetu yule akitoa mada nzuri na ni msomi nzuri. Nikamuuliza mwenyekiti, hivi tuna wasomi kina mama kiasi hiki? Akanambia ndiyo, yule anatokea Al-Hikma. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Tunahitaji duat upande wa kina mama, madai upande wa kina mama ni lazima watengenezwe sana, hasa wakati huu tulionao. Nilipokuwa Masri, nilipokutana na Wazir al-Awqaf wa Shuuni al-Islamia bi Tanzania, alinikutanisha na maduati kutoka Al-Azhar Sharif, chuo kikuu cha Masri, maduati wanawake ambao wanaandaliwa na hao watakuwa wanatembezwa dunia nzima kufanya kazi ya da'wa. Hadha huwa Al-Azhar Sharif. Ni lazima tutengeneze kina mama ambao kwa hakika wakiwa na elimu ya kutosha watatusaidia sana katika jamii. Kwa mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na niwashukuru sana nyote mliohudhuria. Kwa uchache wa haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwabariki, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa kila la kheri. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kalima kutoka kwa Sheikh wetu, Sheikh wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, kutokana na dharura hivi sasa tutagawa vifaa kwa wanafunzi wachache ambao watawakilisha wanafunzi wenzao, naye shekhe atatoka, lakini tukio letu litaendelea kwa mujibu wa ratiba, na wageni ambao wapo njiani kufika nao watakuja kugaia hao wanafunzi waliobakia. Mwanafunzi wa kwanza Ni Zuhra wa standard 2. Zuhra ambaye anaingia darasa la pili. Kama yupo tunamwomba aje mbele. Zuhra. Mwanafunzi mwingine Ilham. Huyu ni mwanafunzi wa form 3. Ilham naye apite mbele. Zainab Zuhra. Naam, huyo ni Zuhra. Mashaallah. Okay. Ilham mwanafunzi wa form 3. Lukman anaingia KG. Lukman, tutambue hawa ni watoto ambao ni mayatima. Lukman. Muhammad naye ajiandae. Muhammad standard 1, mashallah. Luqman. Muhammad darasa la kwanza. Muhammad Khamis. Muzdalifa naye anaingia KG. Muthaina yupo? Huyu namchukulia eh? Okay. Muthaina, mwakilishi wa Muthaina yupo? Okay, shukran. Naam, baada ya zoezi fupi la ugawaji kwa baadhi ya wanafunzi ambao mayatima, hivi sasa nitamkaribisha mwasilisha mada wa pili, na si mwingine ni Shakira Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa, kabla ya yote, ningependa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni kwa neema zake ambazo zimeweza kutufikisha hapa leo kwa afya zote, alhamdulillah. Pili, ningependa kushukuru Tanzil Foundation kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuongea machache hapa mbele yenu siku ya leo. Kwa kweli jambo ambalo linafanyika hapa leo ni miongoni mwa majambo ambayo mbele ya Allah ni kubwa sana. Jambo ambalo limehamasishwa leo ni jambo kubwa ambalo ni elimu. Neno elimu ni rahisi kulitamka, lakini katika kuitafuta ina ugumu wake. Ugumu wake si kwamba unashindikana katika kuitafuta, ila ugumu kwa sababu inabidi tuongeze bidii na inahitaji mtu mwenye imani ya kuitafuta. Miongoni mwa vitu ambavyo mwanafunzi anaweza kupitia katika ugumu wa kutafuta elimu ni kugundua urahisi wa kuweza kupata mafanikio katika elimu. Mfano, jinsi gani unaweza kufaulu mitihani yako yote, au unaweza vipi kugraduate na kuwa yule ambaye mwenye certificates na zaidi ya hiyo katika elimu. Kiukweli hakuna urahisi katika mafanikio. Katika kutafuta mafanikio kunahitaji mtu mwenye dhamira, mwenye kujituma na mwenye kuamini. Katika kujituma kuna njia tofauti tunaweza fikia hilo. Tunaweza kuziita study skills kwa wanafunzi wengi ambao wanazijua. Mfano, kupangilia ratiba ya masomo, kwa sababu tukiongelea masomo kwa watu wengi ambao tunasoma, tunaweza tukawa tunasoma masomo 7 au zaidi. Na ukiangalia kwa masomo 7 au zaidi, ni vigumu ukasoma tu kwa dakika moja au lisali moja kwa masomo yote na ukaweza kuwa mahiri masomo yote. Hivyo katika kupangilia mpango wa kusoma, tunaweza kwanza kuupa ubongo wetu muda wa kushika vitu na visichanganyike. Pili, muda wa masomo uendane na uchofu au shupavu wa ubongo.
Kuna muda mwingine mwanadamu kama mwanadamu, ubongo wake unakuwa umechoka, mwili wake unakuwa dhaifu. Katika kipindi hichi mwanafunzi anajiuliza jinsi gani nina uwezo wa kusoma, lakini hakuna kinachoshindikana mbele ya kuitafuta elimu. Unaweza ukapanga masomo yako ambayo unayajua, ambao uko mahiri kabisa kwa muda ambao umechoka. Hii inaweza kujipa ubongo kwamba una uwezo kuyashika hata kama ukifikiria kuwa huwezi kuyashika. Na pia unaweza ukawapa masomo mengine muda mwingine ambao uko vizuri, ili mradi ushike vizuri na kwa yakini, na baadaye ukienda kuyasoma au kuyafanyia maswali unaweza ukawa mahiri sana. Au pia unaweza kufanya maswali ya kutosha ili kujua wapi upo vizuri na wapi upo nyuma. Pia unatakiwa usome katika sehemu ambazo akili yako inakuwa iko fresh, sehemu ambapo hamna makelele, ambapo kuna utulivu. Ukiwa na umakini katika kusoma, pale ndipo una uwezo wa kushika vitu ambavyo wewe umevihitaji. Usisome vitu kwa muda mrefu. Mfano, watu karibuni na mtihani wanaweza wakachukua masaa 6 kusoma na bila kupumzika, ila huwezi kujua kwamba ubongo pia nao unakuwa umechoka. Hivyo wakati unasoma pia unatakiwa uwe na breaks, ili mradi hata kama unasoma kwa lisali moja unachukua break ya dakika 10, mapumziko. Tunaweza tukasema kuwa mengi kati ya haya wengi wetu tumeshayafanya, ila hakuna hata moja linaloleta matokeo mazuri. Lakini tukumbuke pia tunapewa dawa ambazo muda mwingine madaktari wanakuambia utumie kwa wiki au wengine hata mwezi. Hivyo matokeo hayaji kirahisi kama tunavyotaka. Ije tu kwa siku moja, ukisoma siku moja. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasoma alikuwa anapenda kurudia rudia. Japo kuwa alikuwa tayari ishashikwa katika moyo wake Qur'an tukufu, lakini bado alirudia. Hii inatuletea kwamba inabidi tujiamini katika kusoma. Hakuna yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa akili ya kwamba yeye peke yake ndo ana uwezo wa kufanya kila kitu darasani. Kila mmoja ana uwezo, lakini uwezo wetu unaweza kufunguka pale tu ambapo sisi wenyewe tukihitaji kufungua uwezo huo. Haya. Pia katika yote tunatakiwa tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na hakuna kinachoshindikana mbele yake. Tumkumbuke yeye na kumuomba yeye, kwani chochote ambacho yeye anakihitaji kitokee kitatokea. Kuna mengi zaidi, ila kwa haya machache yanaweza kuwa na mabadiliko makubwa kwa masomo yetu, kwani hakuna mtu aliyezaliwa na kufaulu kila jambo isipokuwa akaanguka na kunyanyuka tena na akajaribu. Japo kuwa matokeo yatakuja baada ya muda mrefu, lakini hatupasi kukata tamaa, kwani sisi ni Waislamu na kukata tamaa haijaandikwa katika nafsi zetu. Kwa jina naitwa Shakila Muhammad Faruk, asanteni sana.
Naam, baada ya kupata nasaha ambazo zilizoletwa na Shakira, yeye alikuwa anazungumzia masala mazima ya study skills, njia zilizo bora katika ujifunzaji. Hivi sasa bila kupoteza muda nitamkaribisha Khair naye aje kuzungumza nasi katika muktadha huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadau kutoka taasisi mbalimbali, wahisani wote kwa ujumla, wazazi na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ama nami leo hii nimepewa fursa kusimama hapa mbele yenu kuzungumza nanyi, hasa vijana wenzangu ambao mpo kwenye level tofauti tofauti za kimasomo. Labda mimi nizungumzie kwenye eneo moja ambalo ni kuhusu career guidance and choice, mwongozo wa kutafuta au mwongozo wa kuchagua ajira ambayo mtu huwa anatamani au anafikiria kwenda kuifanya. Sehemu ambayo siwafichi, hata mimi binafsi Wanapenda kufahamu na kuchimba zaidi huku na kule, kwa kuwaona wataalamu mbalimbali, tukishauriana na kuuliza baadhi ya maswali. In short ni kwamba na mimi bado nipo kwenye research juu ya swala zima la career, ila kwa ujuzi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amenifikisha leo, nitashare nanyi yale machache ambayo na ufahamu nayo kwenye field hiyo. Mimi naomba nianze kwenye sababu ambazo zinapelekea hasa watu wengi kufanya uchaguzi wa ajira. Labda mimi nataka niwe mtu fulani, niajiriwe wapi na vitu mithili ya hivyo. Kwanza kuna personal factors, yani sababu zako wewe mwenyewe binafsi. Mathalan kwamba kwa mfano mimi niko na allergy na dust hizi vumbi, siwezi kung'ang'ania mimi uhandisi wa ujenzi, nikifahamu kwamba wao maeneo mengi ya kazi ni mabarabarani au kwenye majengo, ikijumuisha shughuli nzima za uchimbaji na uchanganyaji wa saruji na kadhalika. Hivyo lazima nijitazame mimi mwenyewe binafsi kwanza, na hilo ndio jambo la muhimu na la msingi. Na sio hilo tu kwenye personal factors, yaweza ingia hata kwenye masuala ya kidini, mila na desturi. Sababu ya pili ni sababu za kimazingira. Mtu anaweza akatazama na kuona kwamba huenda kazi fulani mazingira yake si rafiki nami. Mfano, tunaweza tukasema kwa sisi Waislamu, labda kuna kazi ambazo kiuhalisia wetu hazituwezeshi sisi kupata vipindi vitano kwa wakati, au mazingira yote yale ya shubhati ambayo sisi kama Waislamu huenda tumekatazwa kwa misingi ya dini yetu kujihusisha navyo. Hivyo pale tunapochagua career, usishie tu kutazama kwamba hii salary yake iko okay, hivyo niende tu. Hapana, tuangalie na nje mazingira yanaenda, na je mazingira na misingi yanaendana na misingi yako binafsi wewe ya kiibada na mambo mengine kama ushiriki wako kwenye na kupata nafasi au muda wa kukaa na familia yako na kadhalika na kadhalika. Tatu, inaweza ikawa sababu za kiuchumi. Hapa tunaweza ona kwamba watu wengi, hata mimi nakumbuka zamani wakati tunasoma ni kindergarten, almost darasa zima tulikuwa mapilot sisi, lakini leo mpaka hapa tulipo, miongoni mwa wenzangu ambao tuliosoma pamoja, kuna wengine wasomea udaktari, wengine wahandisi, wengine waalimu na kadhalika. Kiangalia sababu, sio kwamba elimu ndio imewapeleka huko tu, hapana, lakini wengine sababu inatokana na familia ambazo most of us tunajijua kwamba familia nyingi zetu huwa na kipato cha kawaida au kipato cha chini, ambazo kuna baadhi ya fani tunazitamani, lakini kutokana na hali ya majumbani kwetu tunakwama. Swala la kwanza mpaka mtu kufikia lile lengo ambalo anahitajia ni kupenda kitu. Mtu akipenda kile ambacho anachotaka kukifanya yeye binafsi bila kushurutishwa na mtu, hata ile kazi yake ambayo atakayokuwa anaenda kuifanya ataifanya kwa ikhlas, yani kwa moyo mmoja na kujituma, na kutampelekea kwa level zetu kupenda masomo ambayo atakayotupelekea kufanya hiyo ajira. Anataka mhandisi atapenda mathematics, atakayetaka kuwa daktari atapenda biology na kadhalika. Pili, umakini kwenye uchaguzi wa masomo. Hapa ndipo tunafeli wengi. Hapa ndipo tunafeli wengi kiasi cha kwamba tunafuata pengine mkumbo au vile mtu akubaliana na shauri za wazazi bila kuelewesha zaidi nini matakwa yake yeye binafsi. Ni ajabu kwa mtu anataka kuwa mwanasheria kisha akaachana na masomo haya ya historia, jiografia na kupuuzia haya masomo ya developmental studies ambazo huku chini ndo mnaita civics, uraia.
Jambo la tatu na la mwisho kwenye nukta hii ni kwamba kupenda kujua zaidi. Yaani isiishie tu kuwa daktari, mimi nataka niwe daktari, ya kupaswa ufahamu kwa daktari mkunga, kwa daktari meno, kwa daktari uti wa mgongo, kwa daktari macho na kadhalika. Na masoko yakoje, yaani watu gani wanahitajika kwa kipindi fulani. Hivyo isiishie tu mimi nasoma arts nataka niwe mwandishi wa habari, hujui soko liko vipi au mabadiliko yakoje kwenye ngazi ya taifa au ulimwengu kwa ujumla. Jambo la mwisho ndugu zangu, nataka kuwahusia kuwa networking ni muhimu sana. Jitahidi kujiexpose, kujuana na watu mbalimbali wa sehemu tofauti tofauti. Maana hizi ajira zetu sometimes zinaendana au zinaenda kwa taarifa. Kukitokea kuna mchongo fulani sehemu huko, mtu anakufahamu, anakutonya na kadhalika, kwa hiyo inakuwa ile networking inafanya kazi. Kuna mhadhiri mmoja aliwahi kuzungumza, nilipata kumsikiliza, alisema kwamba kwa miaka hiyo alikuwa anawaambia wanafunzi wake wa chuo kimoja kipo Edinburgh USA, akasema Edinburgh UK, akasema kwamba sasa hivi dunia ina takriban population ya watu bilioni 7. Jitahidi basi jua na japo hata na 0.01% ya hawa watu, for sure watakufaa. Ukiangalia 0.01% ni watu takriban 700,000. Ni ngumu, na hapa tujue kwamba si kujulikana kwamba wewe ni famous, pengine labda ni mwenyekiti wa association fulani unajulikana, au wewe ni kiongozi kwenye ngazi fulani labda ya mkoa, wilaya na kitu fulani. Kujuana maana yake kwamba wanakujua na wewe vile vile unawajua. Mimi kutokana na muda na tumechelewa kuanza hafla yetu, naomba niishi hapa. Faqultu ma qultu, in taqu hasanatan famin Allah, in taqu sayi'atan famin nafsi wa shaitan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kutoka kupata lulu za busara kutoka kwa Khair Ramadhan, nitamwomba Anwar aje kidogo atusomee Quran ili tuweze kupata rehema zake Allah tabaraka wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما هم بمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim al-ali al-azim. Naam, baada ya Quran tukufu kwa session yetu ya pili, hivi sasa tutawaleta kwenu vijana wa Tanzil, nao wakiwa wamejiandaa na tukio lao ambalo wataliwasilisha muda huu.
Naitwa Shukri Khatib, ni mwenyekiti Tanzil Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Abdallah Suleiman, ni CEO Tanzil.
Kwa majina, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mahir Isa Saidi, ni katibu katika Tanzil Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Naima Muhammad, ni volunteer coordinator katika Tanzil Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Abdul, ni volunteer wa Tanzil Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Latifa Sinch, ni volunteer wa Tanzil Foundation.
Nataka naulizeni swali la kwanza, kwa nini imeandaliwa Nisomeshe Dar es Salaam?
Imeandaliwa Nisomeshe kwa sababu elimu ndiyo nyenzo pekee ambayo inamwezesha mwanadamu kuyamudu maisha yake. Kama Nelson Mandela alivyosema kuwa elimu ndiyo silaha pekee inayoweza kubadilisha dunia. Pia tukizungumzia Nisomeshe, tunalenga kunyamazisha vilio vya watoto yatima ambao wanakosa elimu madhubuti kwa kukosa vitendea kazi vya masomo yao. Kwani elimu bila ya mali ni sawa na nta bila asali. Asante.
Ni changamoto gani ambazo mnapitia nyinyi kama taasisi ya vijana, ikiwa ni event yenu ya pili hii kuifanya ya Nisomeshe?
Kama taasisi tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, ila kwa uchache ni hizi zifuatazo. Changamoto kubwa ya kwanza ni uhaba wa fedha. Tunajua katika kutekeleza kila jambo lazima tuwe tuna fedha za kutosha. Ingawa kuwa taasisi yetu inachangisha watu kama vile Ijumaa Challenges na pia kuna michango ya kila mwezi, lakini bado ni tatizo kubwa, kwani kuna vitu vingi vinahitajika katika kuandaa hizi events na viwe katika wakati uliopangwa. Changamoto ya pili ni kutotambulika kwa taasisi yetu. Kutokana na kuwa taasisi yetu bado ni mpya, imepelekea kutojulikana kwa watu wengi, hivyo tumekosa ushirikiano mzuri kwa watu wanaotuzunguka. Changamoto ya mwisho ni ukosefu wa vitendea kazi. Kila kitu lazima tuwe tuna vifaa cha kutendea hizo kazi tunazotaka kuzifanya, kama vile usafiri katika kupeleka vifaa mbalimbali sehemu ambazo ni mbali na ofisi yetu ilipo. Haya. Ili kuweza kukabili changamoto zote tunazozipata kama taasisi, ushirikiano wenu ni muhimu. Tunaamini kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Shukrani.
Hii program au project ya Nisomeshe kwamba wao kuwa ni ile collecting center, na kwa faida tu ni kwamba Tanzil wanachukua mali na pesa. Usidhani kwamba watataka pesa na nini. Wewe kama na madaftari yako, ukisikia project waletee. Una peni ukisikia project waletee. Una uniform ukisikia project waletee, wanapokea. Makao makuu yao ni pale Kiwalani, na namba za simu zipo wanazo. Kwa faida zaidi na zaidi mtawaona wao, watawaelewesheni vizuri sana. Asanteni sana ndugu zangu. Nadhani nimemaliza hapa maswali yangu na tumefaidika alhamdulillah.
Hivi sasa Tamkaribisha kijana ambaye ameandaliwa kwa ajili ya shairi tuweze kuburudika na kuelimika kupitia shairi hilo. Anwar, na kurudisha tena ili uweze kutusomea na utughanie hilo shairi.
Twanza kwa jina lake Mola wetu mtukufu, wa mbinguni peke yake, Ilahi Mola Latifu, hakuna mfano wake, milele tunamsifu. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation, taasisi maridadi nisomeshe imeleta, yaendeshwa kwa juhudi, manufaa kuyaleta. Makubwa wameahidi, huko mbele yatafata. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Wametambua thamani yatima kusaidia, wakaweka akilini jambo hili kutotekea. Awakirimu manani popote watapokuwa. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Mahitaji ya muhimu ya kuendesha shuleni, daftari na kalamu, viatu vya miguuni. Kutoa yatulazimu, badala yetu ni nani? Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Yatima kakosa baba, naye mama pia hana, haramu kwake kuiba, wa kuomba hakuna. Analala hajashiba, tumbo tupu tangu jana. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Amesema Mola wetu, yatima tusaidie, tutoe chochote kitu, wala tusiwafoke. Wale nao pia watu ni wapi wategemee. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Tunaumia kwa sana yatima akiteseka, tunamuomba Rabbana kwa salama kuwawekea. Zaidi tunakutana nasi watu tunanufaika. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Tupate mfano bora kutoka kwao vijana, tusijepata hasara kufanya yasiyo maana. Tujenge yetu akhira, tuingie kwenye janna. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Ziada ni ushauri, tupende kujitolea katika mambo ya kheri anayopenda jalia, na tuziepuke shari, tutakase zetu nia. Mola wetu tubariki Tanzil Foundation. Tubariki Tanzili kwa kukuomba ewe Mola, nawe tuwafadhili kuliweza hili swala. Tukubalie jalali, utuepushe na hila. Ni mwisho hili shaili, si kila mchango hela. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, baada ya shairi zuri kutoka kughaniwa na kijana Anwar, hivi sasa tamkaribisha katibu wa taasisi hii ya Tanzil ili aweze Kuja kutupa historia ya taasisi yao, imeanzaje na mpaka hivi sasa ipo katika mazingira gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama nilivyojitambulisha mwanzo, kwa majina naitwa Mahir Isa Saidi, ndiye katibu wa Tanzil Foundation. Nipo mbele yenu kuielezea historia fupi ya taasisi yetu pendwa Tanzil Foundation. Tanzil Foundation ina mpaka sasa ina miaka miwili, alhamdulillah, mwaka mzima tunashukuru. Imeanzishwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021, ikiwemo na watu 15, wakiwepo wanawake watatu, wanaume 12. Tanzil Foundation ina miradi mikuu minne, ambayo mradi wa kwanza alhamdulillah kwa mwaka huu tumeweza kuufanikisha, ambao unajulikana kama Nisomeshe Dar es Salaam kama unavyojulikana. Mradi ya pili unaitwa Ramadan Packs, ambayo iko seasonally, kwa maana inapatikana mwezi wa Ramadhani. Ramadan Packs inakuwa tunakusanya mahitaji ya Ramadhan ikiwemo iftar, kwa maana tende, mchele, mafuta na vinginevyo ambavyo vinahitajika katika kuwasilishwa kwa ajili ya iftar. Project ya tatu ni Tanzil Iftar with the Orphan ijulikanayo kama TIO. Tunakuwa tunajiorganize vijana, tunaenda kuftari kwenye vituo. Kwa maana alhamdulillah mwaka uliopita tumeweza kufanikisha kuftari kituo kinachoitwa Ashura Foundation, kama alivyosema mgeni wetu Sheikh Al-Hadi, tulikuwa tuko naye. Pia project yetu ya nne ijulikanayo kama Wavalishe, tumejikita zaidi kusaidia mavazi. Tunajua jamii yetu kuna watu tofauti tofauti, kwa hiyo kuna wale ambao wenye hali duni, hata nguo inakuwa ni mtihani kuvaa. Na nguo ni katika jambo moja la kujistiri, huwezi ukafanya ibada kama hujijistiri. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao wanahitaji, tunaenda kuwapelekea hizo nguo, tunajikusanya vijana tunapelekea. Kwa hiyo hiyo ndio miradi minne mikuu ambayo tunajishughulisha katika taasisi yetu. Kwa hayo basi, nawakaribisha wageni ambao hawaijui Tanzil, tunawakaribisha. Ofisi zetu zinapatikana Kiwalani Kigilagila, nyote mnakaribishwa. Asanteni.
Hivi sasa nitamleta katibu wa Tanzil aweze kutusomea risala ambayo iliandaliwa kwa ajili ya mgeni rasmi, naye alituomba, amepata dharura, lakini tukaona hii risala ifikishwe kwa wahudhuriaji ambao nao wamefika katika tukio hili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala ya Tanzil Foundation kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, meza kuu, mabibi na mabwana, Tanzil Foundation inawakaribisha katika hafla hii na kueleza kuwa tunayo furaha kwa kuitikia wito wetu licha ya udogo wetu na ugeni wetu katika jamii na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufanikisha kuweza kulifikia jambo hili siku hii ya leo kwa mapenzi yake ya dhati. Hivyo ningependa hadhira hii ijumuike pamoja nami kwa pamoja kumshukuru kwa kusema alhamdulillah. Ndugu wageni waalikwa, napenda kuchukua fursa hii adhimu kutoa taarifa fupi kuhusu taasisi yetu. Ndugu wageni waalikwa, Tanzil Foundation ni taasisi ya vijana iliyoanzishwa mnamo tarehe 1 Januari 2021 ikiwa na malengo makuu yafuatayo. Kwanza, kuwawezesha kielimu vijana waliofiwa na wazazi wao, kwa maana mayatima na vijana wanaoishi mazingira magumu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia kuwashauri, kuwanasihi pamoja na kuwafariji vijana hao ili nao wajihisi ni watu muhimu na wenye thamani ndani ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam kama watu wengine. Pia kusaidia wasiojiweza ndani ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Lakini pia Kuandaa vijana ambao watakuwa tayari kuitumikia jamii katika misingi iliyo bora na mizuri. Ndugu wageni waalikwa, taasisi hii ilianzisha ikiwa na idadi ya watu 15 chini ya usimamizi mahiri wa mwenyekiti wetu Shukri Khatib Sanduk na Mheshimiwa Musa Swedi Kafana Kimimbi, diwani wa kata ya Kiwalani, akiwa kama mlezi wa taasisi hii. Ndugu wageni waalikwa, taasisi hii ilianzishwa ikiwa na idadi ya wajumbe 15, lakini hivi leo tunavyozungumza taasisi yetu ina jumla ya wajumbe 33 walio hai, na hili likiwa moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata tangia kuanzishwa kwa taasisi hii. Pia mafanikio mengine tuliyoyapata ni kwanza, tumefanikiwa kufanya usajili wa taasisi mpaka kufikia ngazi ya mkoa. Kilichobaki ni safari ya Dodoma kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili kwa ngazi iliyobaki ya kitaifa. Pia tumefanikiwa kujenga umoja na ushirikiano mzuri na taasisi tofauti tofauti zenye malengo sawa au yanayofanana na taasisi yetu na kujumuika nazo katika majambo mbalimbali. Mfano wa taasisi hizo ni Al-Hikma Foundation, Nyota Njema, Hold Me Up, Youth Around the World Charitable Organization, Al-Hikma Schools Alumni Association, Aisha Sururu Foundation, Helping Hands, Hands for Children, Happy Hands, Andalusia Training Center, An-Nahl, Kishki Online TV, Arkas Online TV, Africa TV 2 pamoja na Channel 10 na nyinginezo ambazo pia zimetusaidia katika kufanikisha jambo letu hili la siku hii ya leo. Pia tumefanikiwa kuwawezesha vijana wa ngazi tofauti tofauti kielimu kwa kuwapatia vifaa mbalimbali vya shule mwanzoni mwa mwaka wa masomo 2021, ambapo kupitia jambo kama hili la leo lililofahamika kama Nisomeshe Dar es Salaam Season 1 tuliwasaidia vijana 25 kwa kuwapatia vifaa vya shule kama peni, penseli, madaftari na mahitaji mengine muhimu ya kitaaluma, na leo tunakwenda kuwasaidia vijana 50 ambao ni mara mbili ya idadi ya mwaka jana. Tumefanikiwa kuwawezesha baadhi ya familia duni kiuchumi, familia zenye uhitaji, mayatima, wajane na walemavu kwa kuwapatia vifurushi vya nafaka za chakula katika kipindi cha mfungo wa Ramadhan kwa ajili ya iftar. Tumefanya hivyo kupitia projekti yetu iliyotambulika kwa jina la Ramadhan Packs, ambayo vifurushi hivyo vilikusanya unga, mchele, tambi, maharage, sukari pamoja na tende. Pia tumefanikiwa kukaa, kuwanasihi na kuwafariji baadhi ya vijana waliofiwa na wazazi wao katika jamii kupitia project mbalimbali tulizozifanya kama kufutari nao kupitia project yetu iliyotambulika kama Tanzil Iftar with Orphans, kujumuika nao na kufurahi pamoja katika sherehe za sikukuu, kuwasambazia nguo za sikukuu kupitia project yetu iliyotambulika kama Wavalishe, na leo tupo na project inayotambulika kama Nisomeshe Season 2 ya kuwasaidia vijana hawa vifaa vya shule kwa mwaka wa masomo 2022. Hii ni bishara njema kwetu sisi kama vijana wa Tanzil kuona ya kuwa malengo yetu yanafanikiwa kwa kiasi cha kuridhisha kulingana na uwezo wetu. Ndugu wageni waalikwa, katika kuliendea jambo hili na kutimiza malengo ya taasisi yetu tunakumbana na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo ni usumbufu mkubwa katika kuisajili taasisi yetu ili tuweze kufanya majambo na kutambulika rasmi kitaifa. Pia uhaba wa fedha za kutosha za kukidhi mahitaji yote ya taasisi na wadhamini wa kutushika mkono katika kuendesha majambo yetu ambayo ni mazito na yenye gharama, kwani wajumbe wengi wa taasisi yetu ni wanafunzi ambao bado wanategemea familia zao kwa mahitaji yao. Pia ukosefu wa mradi maalum utakaotupatia kipato kitakachotuwezesha kuendesha shughuli za taasisi yetu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu wageni waalikwa na wageni maalum, tuna maombi yafuatayo kutoka kwenu. Tunawaomba kwa kupitia nafasi zenu mlizokuwa nazo mtusimamie juu ya swala letu la usajili wa taasisi yetu kwa ngazi iliyobakia hadi utakapokamilika insha Allah. Pia tunaomba muweze kutushika mkono na kutusaidia kuweza kupata eneo au msingi ambao utatuwezesha kuanzisha miradi mbalimbali itakayotuwezesha kutimiza malengo ya taasisi yetu. Vile vile, ndugu wageni waalikwa pamoja na wageni maalum, tunawaomba mkawe mabalozi wazuri wa taasisi yetu popote mtakapokuwa. Ni tumaini letu kuwa mumesikia mafanikio na changamoto zetu, na ni imani yetu ya kwamba muna moyo wa kusaidia, na ni matumaini yetu ya kuwa mtasimama kidete kutusaidia mpaka kusimama na kukua kwa taasisi yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, na tunawaomba awakujulie majambo yenu. Mwisho kabisa, ndugu wageni waalikwa na wageni maalum, tunawashukuru kwa kuweza kufika mahala hapa licha ya kuwa mlitingwa na majukumu ya kiofisi pamoja na shughuli zenu binafsi, lakini mmeweza kupata muda wa kujumuika nasi. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Asanteni na karibuni nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namuomba mwenyekiti, katibu pamoja na ngazi mbalimbali ambazo wameandaliwa katika zoezi zima la ugawaji wa vifaa kwa wanafunzi. Ikram KG, huyu anaingia Nasr. Ikram, mwakilishi wa Ikram, mwakilishi wa Ikram Idrisa, darasa la 7. Idrisa Rajab, Idrisa Rajab Shomvi, mwakilishi wake huyo hapo. Suleiman Isa, Warda Ismail anaingia KG, anaingia Nasr. Warda, tutaomba turudi mara moja, tunaandaa utaratibu wakiwa wanagawa package ya vinywaji pamoja na snacks ambazo zimeandaliwa. Tutawarudisha tena, tunaomba mtusamehe kidogo tukiwa tunaratibu vizuri ili kila mmoja aweze kupata kile ambacho anastahiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mlezi sina mengi sana isipokuwa tu ni kuwashukuru ninyi nyote mmeweza kuhudhuria katika hafla hii ya ugawaji wa vifaa vya shule kwa watoto yatima ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tanzeel Foundation kwa hicho chokifanya, sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea dua kwa hicho anachokifanya, na Mwenyezi Mungu awatilie wepesi katika kuyaendea majambo yao haya, wawezidi kujitoa kwenye jamii kwa ajili ya upatikanaji wa elimu, kwa maana elimu ni lulu, na wao wamekuwa ni chachu ya maendeleo, chachu wa upatikanaji wa lulu hiyo kwa vijana wetu ambao kwa namna moja au nyingine wanaishi katika mazingira magumu na wengine ambao ni yatima. Sote kwa pamoja tuzidi kuwaombea dua vijana wetu hawa kwa hichi ambacho wanakifanya. Pia niwashukuru kwa kuhudhuria nanyi katika hafla hii. Asanteni sana.
Hivi sasa tutatoa zawadi maalum kwa taasisi, kwa wale wote ambao walihusika, waliojitolea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hivi sasa napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi zote ambazo tumeshirikiana nazo hivi leo, na sisi tunatambua mchango wao katika mwaka mzima wa 2021 mpaka leo tumeuona mwingine wa 2022. Allah azidi kutufanyia wepesi. Utakaposikia jina lako mwakilishi wa taasisi, itabidi uhudhurie na upokee cheti kwa niaba ya taasisi hiyo. Andalusia Training Center, hawa ni miongoni mwa wadau wetu ambao tumeshirikiana nao vyema katika mwaka 2021. Anayefuatia ni Africa TV 2.
Hawapo na hawana mwakilishi kutokana na dharura ambazo zipo nje ya uwezo wao. Anayefuatia ni Tuwafunze Swala Foundation, na Brother Hussein Kileo, na kiongozi wa Al-Hikma Alumni Association. Na nimuite mwakilishi kutoka Al-Hikma Foundation. Naam, hao ni miongoni mwa watu ambao tumeshirikiana nao vyema katika mwaka 2021. Lakini pia Kishki TV. Kishki TV, mwakilishi kutoka Kishki TV. Na unamuona brother Mcha Mungu hapa. Mashaallah, hao pia ni miongoni mwa watu ambao tulishirikiana nao vyema. Lakini kuna mtu ambaye alijitolea kimasomaso, ni nusu na robo ya shughuli hii ameikamilisha yeye, naye si mwingine ni Mr. Ansar Rajabu Msuya. Hapa hayupo, nitamuomba mwakilishi wake kutoka meza kuu popote alipo aweze kumchukulia zawadi. Ni kwa niaba ya Mr. Ansar Rajab Msuya. Na the main sponsor amepata dharura leo hii, ameshindwa kufika, lakini ametuletea vijana. Na tumekuwa nao, ni wadogo zetu, nao wanajifunza harakati kama hizi. Lakini hivi sasa niwaite watu ambao wamefanya vizuri katika volunteers wa taasisi hii ya Tanzil Foundation ambao wamefanya vizuri katika mwaka 2021. Mahir Isa Said. Mahir Isa Said, katibu mwandamizi wa taasisi. Utakapomuona Mahir unaambiwa umeiona Tanzil. Wape tu. Na brother Mahir tapokea zawadi yake. Ndugu mkurugenzi huyo wa taasisi ya Tanzil Foundation. Na kwa upande wa kike pia vile vile kuna wale ambao wamejitoa. Nitawaita majina yao na kama hawapo taomba wawakilishi wao wawepo. Naima Mohammed Ali. Naima Mohammed, the best female volunteer. Naima Mohammed, mwakilishi Shakila. Joha Saleh. Joha Saleh.
Mpe tu, mpe chochote.
Naam, na atamalizia Muhammad Mansur atakaye atawakilishwa na Naima. Naima.
Naam, baada ya mwenyekiti wa Tanzil kutoa zawadi maalum kwa watu maalum kwa mwaka 2022, na wengine tujitahidi insha Allah kwa mwaka 2023, Allah akituwafikisha kufikia, basi tuwe ni wenye kupata zawadi kama walivyopata wenzetu. Nitamwomba mwenyekiti wa Tanzil atatoa neno la shukrani.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamehudhuria katika tukio hili, ikiwa ni kuwafariji na kuwatunza watoto yatima ndani ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Lakini pia niwaambie karibuni na tunawashukuru, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuambia karibuni. Shima alaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Alhabib, njoo tuongezee dua hapa. Shukrani.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Mwenyezi Mungu mtukufu, unatuona hadhara yetu hii tulivyoifanya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu watoto hawa wajaaliwe wapate ilmu iliyo njema. Mwenyezi Mungu wape ufahamu mzuri wao pamoja na wasimamizi wao, Na walezi wao na wakazi wao. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba vijana wetu hawa walioanzisha taasisi hii wape nguvu, wape imani, washikamane, waondolee husda, waondolee chuki, waondolee fitina kwa uwezo wako Allah, kwa utukufu wako Allah, kwa ridhaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. E Mola, tukubalie maombi yetu haya birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.